Tumwimbie Bwana. Nawaletea habari njema ya utume wa uimbaji kutoka katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya inayofanyika katika Parokia Roho Mtakatifu Ruanda. Tamasha la uimbaji linaloambatana na kongamano kubwa la kwaya kutoka parokia 49 za Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Tamasha la tatu mwaka 2023, Kayetta Day.
Nitatangaza sifa zako muda wote ningali hai, nitahubiri matendo yako Bwana bila kuchoka, sitasita kuyashuhudia yote uliyonitendea. Nitatangaza sifa zako muda wote ningali hai, nitahubiri matendo yako Bwana bila kuchoka, sitasita kuyashuhudia yote uliyonitendea. Sitanyamaza, sitanyamaza kuzitangaza sifa zako, sitanyamaza daima kuyanena makuu ulonitendea. Sitachoka kuzitangaza, kuzitangaza sifa zako. Sitanyamaza, sitanyamaza kuzitangaza sifa zako. Sitanyamaza daima kuyanena makuu ulonitendea. Sitachoka kuzitangaza, kuzitangaza sifa zako.
Nitazitangaza sifa zake, watu wote wapate kumjua. Nitazihubiri sifa zake, vizazi vyote wapate kumjua. Kamwe sitachoka kumtangaza ningali hai.
Nitatangaza sifa zako muda wote ningali hai, nitahubiri matendo yako bila kuchoka, sitasita kuyashuhudia uliyonitendea. Nitatangaza sifa zako muda wote ningali hai, nitahubiri matendo yako bila kuchoka, sitasita kuyashuhudia uliyonitendea. Sitanyamaza, sitanyamaza kuzitangaza sifa zako, sitanyamaza daima kuyanena makuu ulonitendea. Sitachoka kuzitangaza, kuzitangaza sifa zako. Sitanyamaza, sitanyamaza kuzitangaza sifa zako. Sitanyamaza daima kuyanena makuu ulonitendea. Sitachoka kuzitangaza, kuzitangaza sifa zako.
Tumwimbie Bwana. Mbele yenu ni kwaya inayowakilisha parokia ya Mtakatifu Yosefu kutoka Nzovwe. Tuko mbele yenu kuimba nyimbo tatu. Nyimbo namba 1 ni Haleluya Kuu, mtunzi wake ni George Frederick Handel. Nyimbo namba 2 ni Jumuiya Ndogo Ndogo, mtunzi wake ni Kalistus Chaungwa, na nyimbo namba 3 ni Misa ya Mtakatifu Yakobo namba 2, kipengele cha utukufu. Mtunzi wake ni Father Gregory Felix Kayetta. Karibuni mtusikilize.
Amefufuka, Kristo ni kweli. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Amefufuka, Kristo ni kweli, ni kweli, Kristo kweli. Ni kweli, ni kweli, haleluya, haleluya. Amefufuka. Ni kweli, ni kweli, haleluya, haleluya. Kristo kweli. Ni kweli, ni kweli, haleluya, haleluya. Kristo kweli. Ni kweli, ni kweli, haleluya, haleluya. Kristo kweli. Ni kweli, ni kweli, haleluya, haleluya. Kristo amefufuka.
Kasome Matendo ya Mitume upate kuelewa chanzo chake.
Tusome Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 32 kwamba
Jumuiya yote ya waumini ilikuwa moyo mmoja na roho moja. Hakuna hata mtu yeyote aliyekuwa na kitu chochote akakiweka kuwa mali yake binafsi, ila waligawana vyote walivyokuwa navyo. Hili ndilo neno la Mungu. Tumshukuru Mungu wetu, tumshukuru Mungu wetu. Nao maaskofu walifikia azimio lao kwamba zianzishwe jumuiya ndogo ndogo ili waamini wote washirikiane ili watatue shida zao. Pia yawapasa kusali pamoja. Umuhimu wa jumuiya kusaidiana kwa upendo siku zote, katika raha pia katika taabu na katika maswala ya
Swali namba 57.
Swali namba 57 linasema ni Mtume Petro peke yake aliyeitwa na Yesu wewe ni mwamba. Ni mtume yupi aliyeitwa na Yesu shetani?
Mtume Petro aliye
20. Swali linalofuata
namba 167.
namba 167 linasema ni chakula gani Mungu aliwapa wana wa Israeli jangwani?
Mungu aliwapa mana wana wa Israeli jangwani.
Umepata nusu kwa sababu aliwapa mana na kwale, max 10. Swali linalofuata,
Namba 33.
swali namba 33 linasema ni kuhani mkuu yupi aliyempeleka Yesu katika kesi ya kuuawa?
Kayafa.
Ya 20. Swali linalofuata
Namba 116.
namba 116. Swali linasema Mwinjili Luka alimwandikia nani injili hiyo?
Rudia tena.
Mwinjili Luka alimwandikia nani injili hiyo ya Luka?
Namwandikia mpendwa Teofilo.
Pendwa Teofilo, 20. Swali linalofuata,
Namba 110.
swali namba 110. Hapa sasa, taja makabila 12 ya Israeli.
Kabila la kwanza kuna Yosefu.
Ndio.
Kabila la pili la Benjamini.
Ndio.
Kabila la tatu kabila la Yuda.
Ndio.
Kabila la nne Efraimu.
Ndio.
Kabila la tano Manase. Kabila la sita Yakobo.
Ndio.
Kabila la saba.
1, 2, 3. Umejitahidi sana sana, vizuri.
Umewasahau Wanyakyusa pale ungeongezea max.
Max 10. Umepata 6, umekosa 6, max 10. Asante.
Karibu.
Namba 89.
Namba 89. Misa takatifu ina sehemu kuu ngapi? Zitaje.
Misa takatifu ina sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya neno na sehemu ya pili ya Ekaristi.
Tutumie neno haya. Hii ameshajitokeza mwenyewe. Nakupa walau 15. Liturujia ya neno, liturujia ya Ekaristi.
Namba 63.
Taja tofauti kati ya katekista na katekisimu.
Katekista ni mtu katika kanisa Katoliki ambaye anaweza kuongoza ibada na kufanya mafundisho kwa watu fulani. Katekisimu ni kitabu ambacho tunajifunza mambo mbalimbali ya kanisa.
Asante, hongera.
Namba 48.
Nani ni mitume maarufu wanaoitwa mitume wa mataifa?
Paulo na Barnaba.
Excellent.
Namba 72.
Bikira Maria anachukua nafasi gani katika kanisa?
Ni mama wa Mungu na pia ni mama wa kanisa.
Pana, anachukua nafasi ya pili baada ya Utatu Mtakatifu.
Namba 23.
23. Ni nini msingi wa maisha au kukuza? Nini kinachoweza kusaidia kukuza, kuimarisha maisha ya kiroho?
Kinachoweza kukuza na kuimarisha maisha ya kiroho ni neno la Mungu
Tena
na mafundisho ya kanisa, sala na mapokeo.
pokea hapana, walau saa hivi tatu umepata. Asante. Tayari. Asante.
Ya, tuwashangilie. Najua hawa watu wana GPA nzuri za Biblia. Karibu Baba Mgasa.
68.
68. Hongereni sana. Mmesoma na Baba Mwandai. NZOVWE Biblia wamepata 80. Shangilia kama makofi na vigelegele. Mmesoma vizuri, sawa? Basi mnitolee hii nani mimbari. Yeah. Damu changa zikiwa zimetumwa kupeperusha bendera.
Uliye Bwana na Mwokozi wangu, rafiki mwema, wewe ndiwe rafiki wa kweli. Bwana, shika na mikono, nibariki, niwe wako siku za maisha yangu yote, maisha yote.
Vigelegele kwao. Basi niombe muwape nafasi.
Yesu